Habari mtazamaji wa Simamia TV, tupo katika kijiji cha Mkaliza. Hapa nipo na mwenyekiti wa kijiji hiki. Naamini sio mara ya kwanza kuzungumza naye. Nakumbuka mwaka jana mwanzoni mwa mwaka tulizungumza naye, akazungumza changamoto mbalimbali, hususan changamoto ya maji na zingine. Sasa tutaka kusikia kutoka kwake kama mwenyekiti, vipi zile changamoto mpaka sasa zipoje, kama zimetatuliwa, pia maendeleo ya kijiji chake kwa ujumla. Kiongozi, habari yako?
Habari yangu ni nzuri.
Kwa majina, kwa mtu ambaye anakutazama na cheo chako.
Kwa majina naitwa Filimon Fidel Ntababaje, mwenyekiti wa kijiji cha Mkaliza, kata ya Mabawe, wilaya ya Ngara.
Sawa, vipi kwa sasa maendeleo katika kijiji chako? Mara mwanzo tulikuta changamoto, imekuwaje?
Sasa hivi kijiji changu maendeleo yako vizuri, changamoto zilizokuwepo serikali imezitatua. Changamoto kubwa iliyo kubwa zaidi ilikuwa ni tatizo la maji. Tangu tumepata uhuru tulikuwa zaidi ya miaka 42 tulikuwa hatujapata maji, lakini tunashukuru serikali ya awamu ya tano, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwatua ndoo kichwani akina mama. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana ambayo tunazidi kuishukuru serikali. Kwa kijiji chetu tatizo la maji sasa hivi halipo, watu wanakunywa maji safi na salama.
Okay, labda kwa changamoto ya maji imefikia vijiji vingapi? Kwenye kijiji chako ni vitongoji vyote?
Kwa vitongoji vyote kijiji changu kinavyo vitongoji 4, lakini vipo BP 8, lakini kuna kitongoji kimoja tu ndicho hakikuweza kuletewa BP. Tunaiomba serikali iweze na wao kuwasogezea hiyo huduma ya maji karibu na kitongoji hicho.
Sawa, katika kijiji chako cha Mkaliza kuna kitu gani ambacho kingine kipo labda changamoto, lakini vile vile maendeleo ambayo wewe kama mwenyekiti ambao unaona yamefanyika mpaka sasa?
Maendeleo ni makubwa yanayozidi kufanyika kwa sababu sasa hivi kijiji changu kinapitika, miundombinu ipo. Tunaishukuru serikali kupitia mpango wa kunusuru kaya maskini TASAFA wameweza kutengenezea barabara ndani ya kijiji hiki. Tangu mwaka juzi 2021 walitengeneza barabara ya kilomita 4.5, na mwaka jana mwaka 2022 kuanzia ile mwezi wa 10 mpaka sasa hivi wameshatengeneza barabara nyingine ya kilomita 3. Kwa hiyo maendeleo kwa kijiji changu yako vizuri, tunazidi kuishukuru serikali.
Kulikuwa na changamoto kipindi kile tunazungumza changamoto ya ulinzi na usalama, hili nalo limeendaje?
Swala la ulinzi na usalama bado ni kitendawili kwa sababu mpaka sasa hivi serikali tumeshaipigia kelele tusaidie kutuletea kituo cha polisi, kwa sababu sisi kijiji hiki ni karibu, ni kiko jirani na nchi jirani ya Burundi. Kwa hiyo wakati wowote ile linaweza ikajitokeza jambo linaweza likahatarisha amani, kwa sababu kuna kipindi tuliwahi kuvamiwa, vijana wetu walikuwa wanafanya biashara hapo, wakavamiwa, wakapigwa risasi, mmoja alishafia hapo. Kwa hiyo mpaka sasa tunajaribu kuiomba serikali iweze kutusogezea huduma ya jeshi la polisi au kituo cha polisi katika mazingira yetu.
Na ulishawafikia viongozi wa juu, labda pia walizungumza chochote kuanzia diwani mpaka mbunge na mkuu wa wilaya?
Taarifa hiyo mkuu wa wilaya naifahamu, pia hata mbunge ameshalifikisha hata bungeni kuomba mswada wa kutujengea kituo cha polisi hapo Mabawe.
Sawa, kwa kumalizia, unazungumza nini na wananchi wako au unawaambia kitu gani wananchi wako wa Mkaliza?
Ninachoweza kuwasihi wananchi wa kijiji changu cha Mkaliza ni kuendelea kuishukuru serikali ya umo madarakani kwa sababu haijawatupa, iko karibu nao. Kwa hiyo naomba serikali ijiendelee kutupa miradi, isifikirie kwamba miradi yote ile iliyokwisha kuikamilisha kwamba ndiyo mwisho. Hapana, iendelee kutusaidia kwa sababu tuna shughuli nyingi kama ujenzi wa ofisi ya kijiji. Mpaka sasa hivi tunataka kujenga ofisi ya kijiji na kata humo humo ili tuweze kuwa na ofisi inayoweza kuhudumia jamii ya watu wa Mkaliza na kata kwa ujumla na taifa kwa ujumla.
Sawa, naomba umalizie kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Filimon Fidel Ntababaje, mwenyekiti wa serikali ya kijiji Mkaliza, Mabawe, Ngara.
Sana, nikushukuru sana bwana mtazamaji, nilikuwa naongea na mwenyekiti wa Mkaliza, ndugu Filmon Fideli, ambaye ni mwenyekiti wa hapa Mkaliza, na amezungumza hapo. Kulikuwa na changamoto, tunakumbuka mwaka jana tulizungumza naye, alituambia changamoto ya maji katika kijiji chake, lakini leo hii amethibitisha hapa maji. Naamini kuna picha hapo utakuwa unaziona mtazamaji ya vituo vya kuchotea maji kwenye mabomba, wananchi hapo ndo wanapopatia huduma hizo. Kwa hiyo kwa sasa tatizo hilo halipo, ila tu bado changamoto ya kituo cha polisi kwenye usalama bado wanaendelea kusisitiza kwamba kifanyiwe kazi, na kama alivyosema mbunge wa jimbo la Ngara ameshapeleka taarifa hii kwa wahusika huko bungeni ili kuona namna gani kata ya Mabawe inapata kituo cha polisi, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa inategemea kata jirani ya Kabanga. Ikitokea tukio mpaka askari atoke Kabanga, maaskari atoke kule mpaka kufika huku, unaweza kukuta wameshachelewa, maana ni dakika nyingi. Maana sisi tunakumbuka tumetokea tu Kabanga mpaka kufika hapa tumetumia kama dakika 20 na hivi. Kwa hiyo ni mwendo kidogo mrefu. Kwa hiyo serikali iliangalia hili kwa nafasi yake kwa uharaka zaidi kama dharura, kwa sababu sehemu ambayo inapakana na nchi jirani mipakani, kwa kunatakiwa kuangaliwe zaidi. Ulikuwa nami Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Homeboy. Asante, naendelea kufuatilia Simamia TV tukulipoti kutokea katika kijiji cha Mkaliza, kata Mabawe, wilayani Ngara, mkoani Kagera, nchini Tanzania. Endelea kutufuatilia.